Nikasikia mlango imebishwa na distance ya kutoka kwa bed hadi kwa mlango, ume alikuwa anabisha, alibisha tena na akasema hodi. Faith akaniambia hiyo sauti inakaa ya babake, na nikasikia juu tumeongea na babake, nikasikia hiyo sauti ni ya babake. So mimi nilitoka na kufungua mlango nilipata ni babake.
Siku zote nimekuwa nikikuletea hadithi mbalimbali za kusikitisha, kufurahisha na kusisimua. Lakini leo nimekuletea hadithi ambayo inaweza kukuacha mdomo wazi. Kwa kawaida mahusiano yanaleta furaha baina ya watu wawili waliopendana, lakini leo imekuwa vice versa, kwani binti huyu aliuliwa na mzazi wake kwa sababu tu ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume huyu.
Sijui unataka nini?
Nataka kulala na wewe leo. Babe, leo tu for real.
Unataka kufanya nini?
Kulala na wewe leo babe.
Kulala na mimi?
Eh, baby.
Si ulala na mimi jana?
Ah, babe, please, leo tu.
Ay, kesho. Wewe enda home alafu kesho tutalala na wewe.
Ah, ah, hapana, hapana. Leo. Please.
Je, walikuwa wakifanya makosa? Ni kipi kilipelekea mpaka kupatwa na mauti? Leo nimefunga safari ndefu mpaka nchini Kenya kuweza kukutana na mwanaume huyo ambaye ninampa nafasi ya kuongea ili aweze kutuelezea namna ilivyokuwa.
Okay. Majina ni Newton Kimaru. Hiyo ndo majina yenye najulikana na watu wa home. In social media najulikana kama KimFX. I'm 22 years, turning 23 in a few months. Na ningetaka kushare story ya msichana aliyepigwa na babake hadi akafika mwisho wa maisha yake. Huyu msichana tulikuwa na urafiki na yeye, alikuwa anaitwa Faith Ngina. The girl was 18 years, turning 19 next month, date 12, 2024. So tulijua na yeye na tukaanza urafiki pole pole, na ilifika time akaanza kuwa na feelings zangu na tukapendana naye sana. So tulipendana naye sana. Twitch ilifika point mamake akajua, babake akajua, almost kila mtu wa home kwao alijua. But after tumeanza kuzoeana yeye alianza kushare inside stories za kwao nyumbani, yenye naweza sema hakuwa na amani. Somehow maybe alikuwa na mistreatiwa, that is kulingana na venye alikuwa ananiambia. So msichana tuliendelea na yeye na ilifika point mamake akaanza kuingilia relationship yangu mimi na yeye, na alijaribu kutukataza, at which Faith Ngina hakutaka kusikia tunaweza achana na yeye. Yeah, so mamake alipoingilia hiyo story alianza kuendelea kumistreat juu ya hiyo story, ati juu tunapendana na yeye. So sometimes mamake alikuwa anaenda nyumbani anapata ametupiwa nguo nje, na the only help alikuwa anaitisha ni mimi, alikuwa ananipigia na niambia nimuende, na nikimuendea tunakaa na yeye. So to make the story short, Faith ilifika time akafukuzwa na mamake na akaambiwa aende mahali alikuwa anaishi na huyo kijana. So alikuja akakaa na mimi. Hiyo time babake alikuwa anafanya kazi Nairobi, so mamake ndo alikuwa anakaa na yeye wakiwa na siblings wake wako wanne kwao. So Faith alifukuzwa na akakuja tukakaa na yeye. Tulikaa na yeye for about 1 month and a half. So the time babake ako Nairobi, mamake obvious, mamake alikuwa anamwambia story, so mamake alipeanga babake namba yangu na yeye ndo alikuwa na make communication na Faith akipitia simu yangu, na tulikuwa tunaongea na yeye na ananiambia nipatie Faith simu. So walikuwa wanaongea.
Pia mimi tulikuwa naongea naye. Na kuna time ilifika guka ya Faith, sasa baba ya stepdad wa Faith akaitanga, akaitumananga nyumbani, akasema msichana arudishwe nyumbani. So mi ndo nilimake hiyo decision niende nimpeleke mimi mwenyewe hadi kwa guka yake. Na tulipofika huko, mi mwenyewe niliambia guka yake mama yake anafaa kuwa hapo, ndo nimwambie ndo nimerudisha msichana. Na hivyo ndo ili happen. Tukaenda na nikaita mamake, akaitwa akakuja. But time yenye alirudi home aligroundiwa na akaambiwa for a month hatatoka nyumbani. Of which Faith tulikuwa so attached yenye hadi hakuwa anataka kusikia D1 ati siku moja imepita kama hatujapatana yeye. Sasa Faith tulikuwa tuna make communication, ilifika mahali hadi akanyang'anywa simu. So tulikuwa tunaongea na yeye na simu zingine, anaenda anachukua simu ya mtu mwingine ananipigia. Tulikuwa na njia tulikuwa tuna communicate na yeye. Ndo nijue na yeye ni yeye juu hakuwa na simu, nilikuwa namwambia atume please call me mbili zikiwa zimefuatana, nitajua ni yeye na nitaweza kumpigia. So hivyo ndo tulikuwa na communicate na yeye. Nikiona missed call ya kwanza imeingia, ya pili imeingia, najua ni Faith, nampigia. So babake, turudi nikurudishe nyuma kiasi, tukiwa na yeye babake akiwa Nairobi, alikuwa anajaribu kuambia Faith arudi nyumbani. Faith kuna kitu alikuwa anamwambia, daddy, wewe unajua uko Nairobi, so kitu inaendelea home we hauwezi jua, na mimi nitarudi home time yenye we utakuja. So kitu naweza sema hiyo time yote babake alikuwa anajua tuko na yeye, mamake alikuwa anajua ako kwangu, kila mtu alikuwa anajua ako kwangu. Ilifika kuna time Faith alikuwa ananiambia mamake, hiyo time alirushiwa nguo nje, mamake alimthreaten na akamwambia ukilala huku naweza kudunga dunga hadi na kisu. So juu ya security yake, so kila kitu ingemhappenia afeel ako na uoga, mimi ndo alikuwa ananipigia namkujia. So the following day nilimwambia ende aambie guka yake hiyo story, mambo ya kudunga dunga kitu zenye mamake alimthreaten, na akaenda na guka yake akamwambia ye mwenyewe ampeleke hadi kwa mamake. Venye alifika kwa mamake Faith saa kulingana venye alikuwa ananiambia, venye alifika kwa mamake, guka yake alimuuliza kama alirushia Faith nguo nje, na akamwambia anaweza mdunga dunga na kisu. Faith mama yake alisema yeye alimwambia hivyo. So guka yake akaambia Faith, juu ya security yako na safety yako, enda ukae tu mahali ulikuwa unakaa. So guka yake alimaanisha kwangu juu alikuwa anajua yeye ndio tulikuwa tunakaa na yeye. So Faith alikuja, of which mimi ndo nilimuendea na tukaenda na yeye home. Tukiwa tumekaa na yeye like after tumekaa nimemchukua tumekaa kaa na yeye like kitu kama siku 5 hivi, mamake mzazi alinitumia message akaniambia, akatuma namba fulani na akaniambia pea mkeo hiyo namba apigie babake. Sio namba yenye alituma ni ilikuwa ya babake biological father. Sasa ati akamwambia, akatuma text akamwambia, akaniambia saa juu alikuwa anatuma na alikuwa mimi ndo alikuwa anatumia, akaniambia pea mkeo hiyo namba apigie babake. So from hiyo day wakaanza ku make communication na babake sasa, biological father wake sasa. Wakaongea, wakaongea, akamwambia mambo yenye amepitia nyumbani, mambo yenye anaambiwa mambo mbaya kumhusu, mambo yenye anaambiwa mbaya kuhusu familia ya babake. So Faith kuna time hadi alimwambianga, aliambiwa akirudi nyumbani atauliwa. So waliplan venye ataenda sasa kwake yeye mwenyewe babake saa biological dad, wakaplan venye wataenda. And so hapo hivyo stepdad hakufurahishwa na hiyo kitu, juu hapo ndo kila kitu ilichange. Venye babake hakuwa na, sasa stepdad hakuwa na negativity kunihusu mi na Faith, hakuwa anapingana sana, of which alikuwa anapingana kiasi, lakini hakuwa anapingana sana si kama mamake.
Hapo I think ndo alikasirikianga sana, na sijui venye walimake communication after Faith na the biological dad wake wame plan venye ataenda huko place kwenye yako, na of which pia mimi tulikuwa tunaongea na huyo biological father wake. Mimi ndo place time yenye alikuwa aenda, alikuwa ameniambia mimi ndo nitaenda nimpandishe gari hadi aende huko. Before hiyo time ifike ya kwenda, babake wali confront Faith wakamwambia asiende, maybe walimbembeleza, sijui venye alienda, juu Faith aligeuka tu once akaniambia hataenda. Na kutoka hiyo siku alicut communication ya biological dad wake, hakuwa anampigia. Nikimuuliza mbona hampigii, anamwambia aliambiwa asishinde akienda na huko, so alimbembeleza akamwambia asishinde akienda. So time ilifika babake akakujanga hadi akatoka Nairobi kazi, akarudi nyumbani. Faith na yeye alikuwa home hiyo time. Aya, so iliendelea hivyo hadi Faith ikafika time sasa ndo sasa hiyo incident ikuje happen. Hiyo wiki yenye incident ili happen, Faith alikuja kwangu on Tuesday asubuhi saa 1, juu alinipata nikiwa nimelala. Nilishangaa sana mbona akuje hiyo time, juu ilikuwa asubuhi sana. So mi nilimuuliza, babe, mbona umekuja saa hii mapema hivyo? Mam, umeambia mam umeenda wapi? Faith akaniambia ametoka tu, lakini atakaa ni yeye anapika chai asubuhi, wanapika chai saa 3, so atarudi home na apike chai. So mimi hatukukaa naye kwangu, nikamwambia basi twende hivyo juu alikuja akaniambia anataka kuniongelesha, anataka tuongee. Nikamwambia twende hivyo ni kupush, nikusindikize tukiongea, uniambie yenye unataka tuongee. So kitu tukitoka hivyo, Faith aliniambia ni ati ameambiwa atapelekwa Mathari angaliwe kichwa yake kama ni mzuri, juu amemjaribu achane na mimi na hataki. So hiyo kitu ilikuwa inamsumbua sana, na yeah, hiyo kitu ilikuwa inamsumbua sana sana. So ilifika hiyo siku bado the same same day Tuesday, akanipigia simu kitu saa 7 na simu ingine, tukaongea na ikafika hiyo the same same day Tuesday, alikuwa ameniambia kuna pastor wao anaenda kwao. So pastor I think aliendanga kwao, na ikafika jioni after pastor ameenda nyumbani, ikafika jioni na ikiwa kitu saa 1 na dakika 15 hapo in between, Faith alinipigia simu na akaniambia babe, ni emergency, kuja. So kwa place wako ni karibu na church fulani hapo hivyo. So mimi mwenyewe nilienda, sikuenda the same exact time juu kulikuwa kunanyesha, na ningekuwa nataka nichukue pikipiki yenye mimi mwenyewe nitaendesha juu inaweza kuwa tukaekae na yeye hapo. So before, by the time mvua imepungua kiasi juu ilikuwa bado ilikuwa inanyesha, nikachukua pikipiki. Ilikuwa kitu saa 3 ama ilikuwa saa 2 inaelekea saa 3, kama ilikuwa tu hapo hivyo. So mimi nilienda nikapata Faith amelala chini. Nilienda nikapata Faith amelala chini na alikuwa amejaa matope hadi kwa kichwa hadi kwa nywele, na kulikuwa kunanyesha, alikuwa amelala kwa nyasi. So kitu aliniambia nimsaidie apande kwa pikipiki, hana nguvu. So mimi nilimsaidia, tukang'ang'ana, akapanda pikipiki. Nikamuuliza babe ni nini, akaniambia kwanza tutoke hapa. Ilikuwa karibu na home, so ni kumaanisha hakuwa karibu na kukaa na area ya home. Tulitoka hapo. Before tufike kwangu nilimuuliza twende hosi, twende hospitali ama twende nyumbani. Nikamuuliza na feel aje, akaniambia kwanza twende kwa nyumba. So mi tulienda nikafika kwa nyumba, sikuingia kwa nyumba actually, nikampatia, alikuwa na key yake. So nikamwambia yeye aende kwa nyumba, nirudishe pikipiki yenyewe then sikai nakuja. Akaniambia ni sawa, na akaniambia nimletee mara moja na robe. So mi nilienda, nilikirusha pikipiki yenyewe, niliingia kwa duka nikanunua mara moja, of which nilisahau kununua robe.
So nikanunua mara moja, nikanunua mkate na maziwa juu sikuwa najua kama amekula. Nikaenda nyumbani na the same same bike yenye nilikuwa nayo, na nikaingia nikapata, nilipoingia kwa nyumba nilipata Faith ameweka nguo zake chini, amezitoa zote, zilikuwa zimejaa matope na plus alikuwa amenyeshewa. So nilienda na vitu nilikuwa nimenunua, nikampea dawa akameza, nikamwambia amke akule. Aliniambia yeye hatakula, alikuwa amekula chapo. But sasa juu mimi sikuwa nimekula, nilikula hiyo vitu nilikuwa nimenunua na maziwa nilijaribu kumforce akunywe akakataa. So mimi nilikuwa nakunywa nampea kwa mdomo. Akaniambia nimuoshe miguu na nimpanguze nywele. So mimi nilimpanguza miguu na nilimuosha miguu na nikampanguza nywele. Juu nywele ilikuwa na matope, alikuwa na masamadi ya ng'ombe, so nilihave kumpanguza. Then akavaa nguo zangu sasa. Hiyo siku tulilala na tukiamka asubuhi, sasa tukiamkia Wednesday, alikuwa at least ako better. So tukiwa tumelala ilikuwa kitu saa 3 hapo hivyo, nikasikia shosh amegongesha kwake anatoka. So akitoka, Faith alikuwa ameniambia anataka kuamka aoshe vyombo then apike breakfast. Nikamwambia shosh asifunge mlango, Faith ataosha vyombo. So tuliamka, shosh akaenda, Faith akaamka akatoa vyombo. Niliambia Faith ukiosha vyombo acha mimi nifanye nini, niende vitu zenye tutapika, so acha niende nifanye shopping kiasi. So nilienda na nikafanya shopping, nikaacha Faith akiosha vyombo, nikarudi. Sikukaa sana. So time nilirudi nilipata Faith amemaliza kuosha vyombo, na akiosha vyombo alikuwa shamaliza, alikuwa sana anafagia jikoni na alikuwa almost kufagia, alikuwa almost kumaliza. So tulikaa naye hapo hivyo, nikamwambia juu utaboeka sana, acha nifike hapo hivi kwa Chiefs Camp. Kuna rafiki yangu hapo hivyo kwa Chiefs Camp anafunzanga ajira, acha nifike hapo hivyo kwa chief nichukue laptop yangu nikuje ndo usiboeke. So nilimwacha akipika na nikapanda nikachukua laptop, of which nilikaa hapo sana hadi akashangaa mbona nimekaa hivyo. Akanipigia simu na simu ya shosh juu yeye hakuwa na simu. Akaniuliza mbona umekaa hivyo sana, akaniambia, nikamwambia acha nikuje na tunateremka tu sai sai. So mimi nilichukua laptop na nikateremka. Kufika nyumbani nilipata Faith alimaliza kupika kitambo, akaekea shosh food, na saa nilipata akiwa ametoa nguo zangu zote chafu plus zenye zake zilikuwa na matope. Alikuwa amevaa zangu hiyo time, alikuwa anafua. Nikamuuliza, babe, mbona unafua saa hizi, utachoka sana plus how feels vile poa. Akaniambia acha, nimekaa sana akaboeka, akasema acha afue, kesho atalalala, atapumzika at least. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia juu utakai nikupanguzie viatu zako, ingia kwa nyumba uchukue viatu wewe mwenyewe ujipanguzie na mimi nikifua. So tulimaliza hiyo kufua, yeye akifua mimi nikapanguza viatu. So ikiwa kitu 6 tukaingia kwa nyumba, of which tuliingia kwa nyumba 6 hatukutoka tena. Tukaingia kwa nyumba, tukaoga, yeye akakula. So alikuwa anakula ile food alikuwa amepika lunch ilikuwa mingi, alieka, tulikuwa tunakula na yeye, alikuwa anakula ananiumisha, anakula ananiumisha. So Faith tukakaa hivyo na yeye na tukaanza kuwatch. Tukiwatch movie, ikiwa ifika kitu saa 1 almost saa 2, Faith nikaambia Faith, si maybe uko njaa juu ulikula 6, juu nilikuwa nimenunua soda na mkate, si tukule hii soda na mkate then tungoje nini, ama nikamuuliza ama atapika Indomie, akaniambia acha tukule hii soda na mkate then tungoje kesho asubuhi tutapika. Faith akaniambia, akachukua kikombe akaeka soda. So alikuwa ananiumisha mkate, anauma, anikunyisha soda na yeye anakunywa. So tulikuwa tunakunywa pamoja na tukamaliza.
Haikuisha yote, but so time tulishiba tukaweka hiyo yenye ilibaki. Tukaendelea kuwatch. So tuliboeka kuwatch, tukazima laptop. So Faith tukilala na yeye hakuwa itaka kusikia any music from background. Akilala hakuwa anataka hiyo kelele. Nilikuwa mjaribu namwambia, mimi siwezi kulala kama sijaweka ngoma. Ananiambia hapana, zima zima, hadi simu hakuwa anataka kusikia hiyo sauti kubwa. Hiyo siku ilikuwa different juu aliniambia kuna mix nilikuwa nimedownload ya gospel, akaniambia niweke ka volume kidogo. So nikaweka hiyo mix na tukaweka volume kiasi. So hatukuwa tumezima stima. So before ile mwenye mtu anatafuta usingizi, tukasikia ikiwa sasa kitu saa 2 na hapo hivyo saa 2 tukasikia mlango imebishwa, na distance ya kutoka kwa bed hadi kwa mlango, ume alikuwa anabisha, alibisha tena na akasema hodi. Faith akaniambia hiyo sauti inakaa ya babake. Na nikasikia juu tumeongea na babake, nikasikia hiyo sauti ni ya babake. So mimi nilitoka na kufungua mlango nilipata ni babake. Babake alikuwa amekasirika juu alifungua mlango. Nilifungua mlango akaniuliza Faith ako huku? Nikamwambia Faith ako huku. Aliingia kwa nyumba na akafunguanisha bed. Akapata Faith amelala. Babake aliambia Faith ati vaa haraka utoke twende. So Faith akamwambia sawa daddy. Faith akivaa hapo hivyo chini, alishuka bed, babake alimpiga kofi. Yenye hadi Shosha akiwa kwake alisikia akaamka juu. Hao watu wenye wamekuja wanaongea Kiswahili. So anaongea Kiswahili na plus alisikia kofi. So alifikiria ni mimi nimepigwa kofi. So ilimhave yeye mwenyewe aamke akuje. So alikuja na time babake alimpiga Faith kofi, nilimwambia asimpigie kwangu, asimpigie huko. Nilimwambia asianze vita huko. So akatoka nje. Alitoka nje akisema kijana nitakushikisha, nimejaribu kuachana na msichana wangu lakini husikii. Shosha akatoka nje alimwambia the same same thing ati nitashikisha huyu kijana wako juu nimemwambia achana na Faith hasikii. So tukiwa hapo hivyo nje Faith akatoka, na alitoka akanishika akiwa nyuma yangu, alinishika. Alinishika hivi kwa tumbo akiwa amenishika hivyo na nguvu, ananiambia babe usikubali niende. Alikuwa anasema na nguvu hakuwa anaogopa hadi baba yake alikuwa anamwambia, alikuwa ananiambia babe usikubali niende. Babake alikuwa ajaribu kumvuruta kutoka place venye amenishika, na obvious akimvuruta Faith amenishika pia mimi watanivuruta. So mimi niliambia babake asiniguze. So time nilimwambia hivyo, kuna mtu alikuwa amekuja naye alikuwa amebeba mti. Alitoka kwa giza na akakuja akaniambia, wewe mister, ongea na huyu msichana aitikie kwenda na babake. Shosh pia alikuja na akaambia Faith hivyo na akamwambia enda na daddy hata kupiga. Pia huyu mwenye alikuwa amekuja na babake akaambia Faith wewe enda na babako hata kupiga. So niliona sina option, obvious huyu ni mzazi, singemkataza kwenda na msichana wake juu ashamkujia. Juu ni babake sitamkataza, siwezi mkataza. Juu ingekuwa ni mtu mwingine ningemkataza, ama ningejua hivyo ndio inaenda kumhapenia singekubali. So mimi niliambia Faith wewe enda nyumbani tutaongea kesho. Faith akaniambia babe hapana, kama naenda tuende na wewe. Babake alikuwa akasirika juu kuna kitu alisema na Kikuyu akasema anaweza muua na asahau. Faith walienda na babake akiniambia huyu mwenye walikuja na yeye ndo alimvuruta. Huyu mwenye alikuwa kuja na babake ndo alivuruta Faith. Na yeye ndo alikuwa amebeba hiyo mti, na yeye ndo alienda na yeye akimvuruta Faith akiniambia babe twende. Hiyo ndo ilikuwa siku ya mwisho mimi kukuwa na Faith. Yeah, hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kwenda, na alienda akiniambia babe twende, of which singeweza juu ni mzazi wake. So walienda na mi nililala, ni watu kabaki nyumbani na shosh, sikuongea, nikaingia kwa nyumba nikalala. Asubuhi nikaamka tu kawaida. Nikaeka laptop yangu kwa bag, charger ya laptop, charger ya simu na earpods. Nikaenda kwa chief, kwa huko best yangu mwenye anafunzanga.
Hizo mambo na online. So yeye akifunza, mi nilikuwa nafanya shughuli zangu na nilipigiwa simu. Kupigiwa simu singekaa kwa huko hivyo ndani juu ningewa distract. So ili have nitoke nje niongee na simu. Ilikuwa saa 5, sikuwa na any information. So mi nilitoka na nikiongea na simu, best yangu alikuja, jamaa fulani anabebana boda, alipita. Na kuniona alishtuka sana. Alikuwa toka hiyo side ya kina Faith. Na kuniona alishtuka sana na akaniita. So mi venye aliniita nilifikiria nataka kunipea lift, but nilimuonyesha naongea na simu. So nilimuonyesha naongea na simu, nikaona ameniita tena. Nika-insist mimi naongea na simu juu nilikuwa nafikiria anataka kunipea lift. Nikaona ni serious, nikaenda, nikabidi nikata simu nikaenda. So kwenda nikasikiza yenye ananiambia, akaniuliza nini nasikia na huko. Nikamuuliza, oh, kwa kina Faith. So mimi nilihave kumueleza hiyo story yote yenye nimesema, hadi venye babake walimkujia, hadi hiyo siku venye nilimuendea, venye alikuwa amepigwa, venye alitorokea kwangu. Hiyo nilihave kumwambia hiyo story yote. Na nikamwambia babake alikuwa ameniambia ataenda kwa polisi na mimi nitashikishwa. So huyo jamaa akaniambia saa hii gari ya polisi iko kwa kina Faith. Oficha kuniambia kitu. So nikafikiria gari ya polisi iko kwa kina Faith ndio alafu sawa nikujie juu nilikuwa nimeambiwa nitashikishwa. So nikiwa tu hapo hivyo akaniambia ya gari ya polisi iko kwa kina Faith, imekujia mwili ya Faith, sasa hivi tunaongea na yeye Faith hayuko. Mi sikuelewa venye ameniambia. Ilikuwa hard kuamini juu nilishangaa ananiambia nini. So sijui nilikaa chini kwa lami ama nilifanya nini juu nilitoka hapo kwa huyo jamaa nikaenda home. Before nikaanza kwenda home, nikasahau hadi nilikuwa nimebeba laptop. So nilikumbuka before nifike home nikakumbuka nilikuwa nimebeba laptop. So nikarudi place nilikuwa, nikachukua bag hadi laptop yenyewe si nilikuwa nimeendea, sikuchukua, nilichukua tu bag na nikaenda home. Then before nifike home, juu sikuwa naamini, niliona gari ya polisi inapanda. So place nilikuwa nilisimama nione hiyo gari ya polisi inaingia wapi. Na iliingia side ya kwa kina Faith. Nikaamini, nikaona ni ukweli. Then simu zikaanza kunipigia simu mingi mingi. Ni hadi sijui niambie pole. Sijui nini alifikiria juu babake pia aligeuka once time alisikia Faith ameplan kwenda kwa babake, sasa biological dad wake. Na kulingana na watu nisikia Faith akikujiwa, watu walikuwa wanasema hiyo usiku Faith alipigwa sana. Kila mtu tu alisikia wa hiyo area. Alisikia manduru, alipigwa sana sana. Na kulingana nikisikia na Faith akikujiwa, sasa mwili yake ikikujiwa, alikuwa ameng'olewa nywele na alikuwa ameumwa, alikuwa ameumwa. So Faith alikufa kifo uchungu sana. Juu nashangaa tu venye walimkujia kwangu, wakimkujia alikuwa tu sawa. Hiyo siku zote zenye tumekaa na yeye Faith hajailia, hajaikuwa na anything ati inamsumbua. But tu time yenye babake amemkujia, kila kitu inaenda imechange. So nashangaa tu venye walimpiga hadi ikafika mahali Faith ati hayuko sahi. So hadi sahi ni siku 5 toka Faith apass na still hajazikwa, still hakuna any plans ya burial kulingana nikisikia. Na mi nilikuwa napenda Faith, tulikuwa tunapendana sana. Juu anytime, kila time tulikuwa tu na yeye, hakuna place ningeenda nimwache. Kila mahali tulikuwa tunaenda tu na yeye. Na still bado investigation zinaendelea, babake bado ameshikwa, ako ndani. Na ya, bado hajazikwa. So tulikuwa na plans mingi.
Tulikuwa najua bado tungekuwa naye kama babake hangemkujia, tungekuwa naye saa hii na bado maybe tunge accomplish hizo plans tukiwa na yeye. But saa venye tu niko peke yangu sijui kama ni possible, but in God I trust itakuwa tu poa. Pia Faith mahali amelala, anajua nilikuwa nampenda sana. Na mimi mwenyewe sijui hadi kama nitaenda mazishi. Sioni nikienda juu ya security yangu. Sijui venye watu wako wanafikiria. So mi kwangu sitaenda mazishi, sioni nikienda mazishi. So mi venye niko hapa, nilitoka huko juu nahofia maisha yangu na hisia maisha yangu iko hatarini. Juu siwezi jua watu wa kwao venye obvious mama yake anapatiana, na nimesikia anapatiana negative information na information ya uongo of which hakuna kitu kama hiyo iliendelea yenye anasema, hiyo yote ni uongo. Sahii na feel tu najipata sijui vile nafikiria kutoka hiyo siku sijaijielewa. So mi naweza uliza like I need like a counsel. I think nataka tu mtu mwenye anaweza niongelesha, ni at least niamini Faith hayuko na niamini bado maisha inafaa iendelee. Na mtu akitaka kunipata anaweza nitafuta maybe TikTok, najiita KimFX, KimFX. Bado Facebook ni KimFX, bado Instagram ni KimFX. So babe, kitu naweza taka kusema, mi nilikupenda sana. Na pia wewe mahali umelala najua, unajua nilikupenda sana. Nimemiss ukiniita baby, hiyo jina ilikuwa inafanya ni feel kabisa kabisa napendwa. Na hata kama uliniacha, najua mahali uko umelala, hauna stress. Siku moja tutapatana. Na kitu siwezi amini ni ati plans zenye zote tumekuwa nazo zimekuwa tu ziko scattered, hakuna plan yenye inaweza work kama huyuko. Sijui kama nitaiweza kukureplace, but nakupenda sana.
Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.